Makosa Simba ya kiulinzi yapo na ni makosa ambayo yanawagharimu sana, kwa sababu ni makosa ambayo yanajirudia rudia katika mechi nyingi tu. Sema hususan mechi zingine wanakuwa wako salama kwa sababu timu pinzani wanakuwa wanakosa kutumia zile nafasi, lakini huwa mara nyingi defense yao inafanya sana makosa.
Mfano ile penalty ambayo ilisababisha Hussein Kazi, maamuzi sahihi yalikuwa yapi? Kwa sababu watu wengi wanamtetea Hussein Kazi ni kwamba Che Malone akuongeza pressure kwa Aziz Ki, ndio maana Hussein Kazi akaona lazima ajaribu kuudokoa mpira mwenyewe.
Huwezi ukasema ukamlaumu sana yule nani Kazi. Kwanza kutokana na pressure yenyewe ya game, alafu ukizingatia yeye mwenyewe muda mrefu yupo nje. Kwa hiyo nadhani kama angekuwa mchezaji senior ambaye ana uzoefu kidogo asingeweza kutoa ile penalty. Mimi siwezi kumlaumu penalty ile hata kidogo.
Lakini vipi kwa upande wa bao la Guede? Ni kama Simba utakutengeneza offside trick wakiwa hawakuwa sawa kisaikolojia kuweza kujua mpinzani kwa nafasi gani.
Tunasema ni Simba defense yao yani haiko vizuri, ni defense ambayo kila mechi lazima ifanye makosa. Sema mechi zingine huwa inatokea Simba anashinda, lakini wanafanya makosa mengi, timu pinzani wanashindwa kutumia yale makosa. Kwa hiyo makosa yao yanakuwa yaonekani, kwa sababu mwisho mchezo ukiisha unakuta Simba ameshinda, kwa hiyo makosa yao yaonekana. Lakini defense ya Simba inafanya sana makosa, defense inafanya makosa na timu kwa ujumla, hata timu kwa ujumla katika kumaki bado wako vizuri katika kumaki kitimu. Sasa nakuja na kitimu pia, nao kitimu wako vizuri katika kumaki.
Kuna taarifa zinaendelea kwamba Enoch Inonga Baka tangu atoke AFCON anahitajiwa na FAR Rabat. Kama ungepata nafasi ya kushauri, ungeshauri Simba waachane naye, pamoja na kwamba amekuwa ni mmoja wa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba na Simba ikijipanga kutengeneza timu mpya msimu unaokuja?
Mimi labda kitu cha hapo sasa, hapo kuna vitu labda viwili, nadhani kutakuwa na vitu viwili. Aidha anatishia ili aongezwe pesa, au aidha kuna timu zingine ambazo zimemtaka zenye maslahi mazuri, lakini kama yeye mwenyewe haswa moyo wake unataka kuondoka, yuko tayari kubaki Simba, walizie tu Simba, wamwache aondoke.
Victor Costa, kwa hapa nyumbani Tanzania, Simba wanaweza kutupa jicho wapi katika kuboresha safu ya ulinzi kutokana na dosari ambazo umekuwa ukizungumza zimetokea mara kwa mara?
Simba wanaweza wakatafuta sehemu, mbona nchi nyingi tu zina madefense, zina mabeki wazuri tu, na wao Simba wana watu wengi tu nje ya nchi ambayo wanaweza wakawatumia wakawafanyia scout nzuri wakapata watu wazuri. Simba wana kocha Patrick Phiri ambaye kocha alikaa vizuri Simba, amekaa vizuri na uongozi wa Simba, wanaweza wakamtumia Patrick Phiri akawaangalizia kule defense nzuri. Simba na makocha Kenya huko ambao wamekaa nao vizuri. Simba wana makocha ambao wamekaa nao vizuri South Africa, wanaweza wakawatumia. Kwa hiyo sehemu mbalimbali wanaweza wakafanya scout wakaweza kupata mabeki wazuri. Mabeki wazuri wapo mbona. Lakini mimi nachotaka labda kuanza kuwashauri yani uongozi wa Simba kwanza wasajili wachezaji wa ndani waliokuwa wazuri zaidi, wachezaji wa ndani kwanza.
Ndio nikuuliza swali, kwa hapa nyumbani hakuna beki anakuvutia, unaona Simba anaweza kuwafaa kwako binafsi kwa unavyotazama mechi mbalimbali za ligi kuu?
Mabeki wapo, ndio maana nikasema Simba kwanza waangalie ndani, wasajili wachezaji wa ndani waliokuwa wazuri zaidi, waliokuwa kwenye kiwango kizuri, wasajili wa ndani, hapo huko nje tena kuongezea, waongezee kidogo tu, kwa sababu kitu kikubwa kwanza tunatukosi, tuna professional wengi sana ambao wengine yani hawana faida yoyote yani. Kwa hiyo mimi nashauri kwanza waangalie ndani, wafanye scout nzuri kwa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani wapo wengi tu wazuri yani ambao wanaweza wakasaidia Simba na wakaja wakasaidia national team yetu, lakini kuliko kuangalia sana nje yani.
Enzi zako umeshawahi kupigwa nje ndani na Yanga?
Hapana, Yanga kipindi chetu sisi kwanza alikuwa na Togo, ilifikia kipindi yani automatic yani inakuja mechi sisi yani wao wenyewe wanakuwa na hofu yani. Hata walikuwa na hofu na sisi yani, kwa sababu sisi ilikuwa wakisalimika draw, lakini mara nyingi tulikuwa tunashinda.
Lakini maana sasa hivi watu wanaangalia Simba wanasema wachezaji hawana spirit yote ya upambanaji, yani wanacheza tu hapo Simba, lakini roho upambanaji ile maana halisi ya Simba haipo.
Hilo linaweza linaonekana, hilo linaonekana na hususan na mimi nasema kama hii mechi ya dabi yani unakuwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao wanacheza, wengine hawajui uzito wa dabi ambayo inachukuliwa na uzito gani.
Kwa hiyo mtu mwingine mgeni anaweza akahisi hata ukifungwa tu ni swala la kawaida, ni swala la mpira. Ni kweli ni swala la mpira, lakini je, unajua watu jinsi wanavyoumia mechi ya dabi zinavyokuwa? Kwa hiyo ni vizuri yani ukiwa na wachezaji wengi ambao wa ndani wakazicheza hizi mechi, kwa sababu wanajua hizi mechi umuhimu wake na wanajua hizi mechi yani zina madhara gani zaidi kuliko kutumia wachezaji wengi sana wa nje katika mechi hizi za dabi.
Kama ukiwa mzawa unamzungumziaje au unamwonaje beki Ibrahim Bacca, ubora wake unaona vitu gani vinamtofautisha na beki wengine wa wazawa hapa nyumbani Tanzania?
Ni beki ambaye mzuri, yuko vizuri, anakuja vizuri na ni beki ambaye hakuna sababu yoyote ya kuweza kumkosa katika timu yetu ya national team, kwa sababu ni beki anakuja mzuri, bado kijana, ana umbile zuri. Kwa hiyo bado ni beki mzuri sana.